Hey guys, my name is Bullet Olvin na leo tuko hapa ndani ya Wazito TV ndani ya Tubonge Show. So leo niko hapa na set na bonga bonga kuhusu economy yetu na venye serikali inaenda na vitu huwa zina trend kwa media, vitu zinaendelea mob. Na kaa venye unatucheki leo hatuna microphone, ilipata shida kiasi, so mtuombee, mtu mzidi tu kutuombea tupate pesa mingi. Tupate hizo ma views. So leo unaitwa aje bro?
Ah, mimi ndo Adebujo.
Anaitwa Adebujo, nawe bro?
Ah, naitwa Mike.
Na wewe unaitwa nani?
Artist Don.
Yeah, it is done. Na wewe bro?
Mimi naitwa Kapaka ama Kamiao.
Hey, hey, kapaka kamia.
Eh.
Okay. Na niulize nyinyi mnashughulika na nini kwanza? Una tuacha tuanzie hapa.
Eh? Mi ni hustler huku hivi.
Ehe.
Kama unaona ni vijana yangu wa mtaa.
Aha.
Eh?
Sasa wewe una hustle aje?
Eh? Mi nauza manguo by the way. Hiyo ndo hustle yangu. Na hao ni vijana yangu, hao ni vijana yangu ya kazi tunaona hivi hao vijana wote. Vijana yangu ya kazi na coach kwa kazi.
Okay, na wewe bro unaitwa nani?
Mimi bro naitwa Mike.
Ehe.
Si unaona hapa ndio tajiri yetu hapa.
Oh.
Mimi ndo kijana, mimi ndo jamaa yao.
Yeye ndiye anawafunza kazi.
Yeah, nafaa
Big man.
Na si uko na wafanyikazi wengi.
tufundishe kazi.
Big man. Eh, biashara imegrow.
Okay, na wewe bro?
Amini Artist Don, Don Artist.
Ehe. Don artist.
Niko na nini ya kuwa msanii.
Okay, wewe ni msanii pia.
Mimi ni msanii.
Huyo atawarapia.
Okay. So utatupigia freestyle.
Mi si ndio?
Director unikumbushe saa. Na wewe bro unafanya ehe.
Ah, mimi naitwa San. Mimi naitwa Kamiao. Sasa ndo utajiri hapa.
Okay.
Eh.
So guys manze, ni venye tu mmecheki. So nilikuwa na swali. Nyi wote mnajua nani Butita?
Eh, Butita tunamjua. Butita mimi namjua.
Butita tunamsikia.
Ati mnamsikia.
Tunamtambua.
Ulimsikia na ule dem, ulisikia story yake na ule dem mwenye mlikuwa mnasema ana date?
Ah, Butita mimi namjulia Kiss FM.
So huku haujui venye alikuwa ana date, haujui hiyo story.
Ah, mambo yake.
Na nyinyi wengine?
Ai, si namsikiaga tu.
Sisi tunamsikianga. Sisi tunamsikianga.
Eh, lakini tunamjua.
Aya. Umesema unamjua. So Butita alikuwa ana date dem, but juzi huyo dem amepost chali yake sasa.
Yeah.
So kulienda hivyo. Na kuna hii story ya Yesu wa Tongareni.
Yeah.
Umesikia?
Nimesikia.
Ya, umesikia amekamatwa?
Huyu jamaa ni mkora.
Ati ni mkora.
Yesu Tongaren ni mkora.
Alifanya nini?
Eh? Anafunza watu mambo uongo uongo kuhusu kanisa yake.
Uko sure Yesu ni mkora?
Oh, sijui Wakisii watachomeka wote. Na hiyo ni mambo hakuna. Eh?
Sasa unasema Yesu wa Tongareni ni mwongo.
Sio wajinga bwana.
Yeye ni muongo bana.
Aya, no bro, Yesu wa Tongareni ni mwongo ama anafaa?
Ni mwongo. Watu wa Kenya sio wajinga bwana.
So mnasema anafaa ashikwe.
Eh? Na inafaa ishikwe.
Anafaa ashikwe.
Ai, ndasha.
Yesu ashikwe.
Eh.
Inafaa ishikwe, anadanganya kwa nini?
Aya, no bro, Yesu unasema afanyaje?
Mi naamini Yesu ni mmoja. Sasa Yesu wa Tongareni hadi mi sijui ni mgani.
Huyo ni Yesu. Yesu si alisema anarudi ama?
Anarudi
Eh.
Ya, Yesu amerudi akiwa Mluya.
Ai, nakusema kwa mli.
akiwa Mluya. Na hata mimi ni Mluya, mimi mtu wa ugali.
Eh.
Sasa tutajua vile itakuwa.
No bro, unasema aje kuhusu story ya Yesu?
Ah, mi sina maoni hapo.
Hauna maoni. Sasa wewe hujui, wewe si Mkristo ama unataka kumaanisha aje?
Eh, mimi sio Mkristo.
Eh.
Okay, wewe si Mkristo.
Ndio kamiao.
And wewe ni kamia utu.
Eh.
Okay.
Kamia we.
Eh.
So umesema unajua Yesu wa Tonga, wewe umesema hujui Yesu wa Tongareni. Sasa wewe niulize, unajua Colonel Mustafa?
Eh, namjua, najua
Umeona hizo video zake zenye zimetrend?
eh, akifanya mjei.
Eh.
Na nawe mjamaa mbaya sana.
Sasa maoni yako ni gani? Bado unajua watu wajaamini, wanasema ati huyo jamaa afanyi mjengo. Wao wanasema bado huyo msee ati ni inaitwango aje? Huyo msee bado ana chase clout ndio atoe ngoma.
Huyu jamaa ameanguka kimuziki.
Na
Juu angalia huyu jamaa vile mimi na nao huyo Colonel Mustafa. Hapo nyuma alikuwa ni msanii mbigi. Lakini sasa nimeangalia hadi nimeangalia mavida zake zenye alitoa recently YouTube. Imekula 200 views. 200 views na umetoa pesa yako umewekelea ndani. Mpaka tu uanguke. Huyu jamaa ameanguka nini kimuziki.
200 views.
Eh.
Unataka kumaanisha hiyo ni ngoma gani?
Eh?
Ngoma gani hiyo?
Kuna ngoma nilicheki, jina ndo nimesahau.
Kuna ngoma inaitwa Maloko.
Eh?
Hiyo ndio iko tu moja yenye ametoa 9 months ago, unaijua?
Sijui ni hiyo nadhani hiyo, I think so ni hiyo.
Hiyo ngoma unajua sasa iko ngapi?
Eh?
Iko around 70,000.
Juu ya recently imesupport ni Colonel Mustafa wenye wako wanamjua ndo wakaanza kumfollow.
Eh?
Ndio maana imefika hapo.
Okay. Okay. Nawe bro, unasema aje story ya Colonel Mustafa?
Bwana Mustafa, hapo sina story.
Hauna story?
Hapo sina maoni hapo hapo.
Uko sure? Okay. Nawe bro,
Huyu ni msanii na pia mimi ningetamani kuweka yeye tu.
ukue kama yeye, usote kama yeye.
Ai, nisisote.
Niko tu msanii lakini niendelee, niende zaidi juu.
Eh? Okay, na wewe?
Huyo ni msanii. Pia si nafaa tumsupport.
Umefaa mpige support.
Eh.
Ako na till number, ako na namba ya simu yenye mnaweza mtumia pesa.
Eh,
So umetuma ngapi ama unataka kutuma?
ndo tatatuma kesho.
Okay. So ngoja ngoja. So ngoja sasa, acha tuanzie hapa. Advice yako kwa wale wasanii wachanga wenye wameingia kwa industry juzi na wasi yani unataka kuambia aje wasipotee kama Colonel Mustafa?
Kitu moja ukiwa msanii, mjue usanii, ukiwa usanii unajiwekea mara mingi, mara mingi yenye ina maana. Kitu moja unatoa pombe, wanawake na fegi. Hizo ni vitu tatu zinaangusha mwanaume sana. Eh.
Umesema pombe, wanawake na fegi.
Yeah.
Sasa fegi inakula pesa.
Fegi inatumia pesa mbaya sana. Boza. Boza zinatumia pesa mbaya sana.
Okay. Sasa na we bro, advice yako kwa wasanii upcoming, wale
Eh.
Sawa sana kama.
wasanii wa upcoming na wale wasanii wako juu ni gani?
Hao.
Yeah.
Naweza waambia tu wajikaze, wasikuwe kama huyu jamaa wa kuanguka, anaanza mjengo.
Na we bro?
Ni pesa sometimes hukosekana ba. So sio mtu kupenda kwake aanguke.
Anguke.
Si tungependa wasanii wa sahii waendelee wakienda majuu.
Okay. Na we bro?
Wasanii wa sahii bana. Mimi naweza appreciate kuwa wafanye tu bidii. Bidii tu peke yake.
Wafanye bidii na watasota.
Eh.
Okay.
Pia sitaongezea.
Haya, haya, haya. So ngojea kwanza. Umesema hapa umesema mko na msanii, si ndio?
Eh.
Hapa amesema kama
Kijana wangu anaitwa Dangulo.
Okay,
Dangulo, huyu ndo anachachisha mtaa.
wacha tamaliza naye. Director, usisahau kunikumbusha, sawa? Haya. So kwa hiyo story bado tuko kwa hii story ya vitu kupanda bei. Yeah. So vitu zinapanda kaa sasa tumecheki sukari imepanda, yani kila kitu imepanda nani
Sukari kilo. Sukari kilo robe.
210, 220.
220 ama sijui 210.
220 kilo.
Angalia na bado hajamaliza 1 year.
Eh?
Hii serikali hii sijui ikaje.
Eh?
Ngojea kwanza sasa
Ati kazi ni kazi.
Eh?
wewe unaambia aje serikali?
Eh? Eh? Mimi vile naweza ambia wananchi na serikali, hizi vitu kupanda. Mzee, hii tunafaa tuende maandamano. Maandamano ndio mimi naona itachangia vitu kurudi bei vile zilikuwa.
Haya. Nawe bro, unasema aje kuhusiana na hii mambo ya bidhaa kupanda?
Ya bidhaa kupanda. Sasa ona saa hii kila kitu ni 200. Kusia mahindi ni 200. Sukari 220. Mchele 200. Sasa ona, sinabidi tuende maandamano. Eh?
Haya.
Eh, inabidi tuende maandamano.
Nawe bro, unasema aje story ya nini ya vitu kupanda bei?
Hata kwanza hapo mimi msibonge, mimi kwanza spiki bwana. Bana ai survival.
Unakula aje? Wasanii wana survive huku nje.
Survival bwana hapa ni ngumu bwana. Hapa mjini.
Okay. Nawe bro?
Ah, sasa mimi vitu kupanda. Watu waende maandamano tu.
Okay. So venye mmesema hapa story ya maandamano, sasa hii baba akisema oh tunaandamana sasa hii, mko sure mtaandamana?
Eh.
Tutaandamana.
Huku tunafanya maandamano bana bro.
Huko tunafanya maandamano.
Eh?
Na unajua huku Eldoret sijaona maandamano.
Eh.
Huko?
Yeah, sijaiona.
Ai.
Hujaiona?
Ai.
Sawa.
Ada aliona kuna maandamano, ni ile kuna media huku chini. Huku chini tunakuwa na maandamano. Tunaandamananga hapa huku chini mbaya sana.
Unajua by the way watu wanaweza kuwa wanaona hii video wanashindwa, ni wapi huko na ni Eldoret?
Eh?
So ni wapi huko kwanza unaongelelea? Unajua hata sikuambia watu tuko wapi.
Tuko 2LD place inaitwa Spain.
Hapa ni Eldoret. Place Huruma, mtaa ni Spanyolo.
Oh.
Kabisa.
Spain, Spain, mtaani ni Spain.
Yeah, kabisa.
Eh?
Ah, ghetto, ghetto, ghetto.
Ghetto yenyewe.
Hapo ghetto kwenyewe.
Ghetto. Hapa ndio ghetto.
Kama world boss.
Eh, Spain koma world beast.
Eh.
Eh?
Okay. So we maandamano umesema unaenda.
Eh.
Na we maandamano unasema hata ikiwa sasa unaenda.
Ah, maandamano ka ishakuwa ngumu, ishakuwa ngumu. Sasa hakuna vile tutafanya maandamano. Hakuna, hatuna uwezo wa kufika Kanai.
Aya venye mnaona wasanii ni waoga wataki kuandamana. Ehe, na we bro?
Ah, mimi sina kitu mimi.
Huyu hana say, yani amesema yeye leo haongei.
Na maoni.
Eh, okay.
Ananga maoni. So hiyo bei ya bidhaa, hiyo vitu za bei nini sasa na niulize sasa nikiwa sasa mkikaa hivi ni kuna hii swali naulizanga msee yote tu mwenye anakuja hapa. We ni msanii mgani akiweza kuja hata hapo nje ya gate yenu hauwezi tokea hiyo event?
Msanii akitokea sisi itokea event. Msanii mgani huyu?
Mwenye tu hata perform nje ya gate yako hauwezi enda, unamchukia tu yani hivyo.
KRG the Don.
Chukia KRG.
Huyu jamaa anapenda kujisikia mbaya sana.
Si anajisikia juu pesa ni yake, kila kitu ni yake.
Eh?
Eh.
KRG the Don hapana.
Okay, nawe bro.
Mimi Poze.
Kwa nini unachukia Poze?
Poze. Si ni sababu ya nini nini moja mbili nini nini?
Hapana, Poze yako poa. Unajua Poze ndo the most talented artist in East Africa.
Yeah?
Yeah. East and Central Africa.
Yep.
So mbona unamchukia?
Mimi.
Poze ni mkali.
Yaani kuna venye tu. Sijui hata niseme nini.
Okay. Nawe bro, ni msanii mgani akikuja hata nini huwezi tokea? Aperform hata pale nje ya gate huwezi tokea.
Anayeanguka bwana.
Ni nani huyo?
Eh? Ai. Trio Mio ako sawa.
Oh, sasa ni msanii mgani?
Eh?
Msanii tu mwenye unamchukianga.
Ami hakuna msanii namchukia.
Ati hakuna msanii unachukia?
Huyu ni msanii ana support.
Mimi mwenyewe ni msanii na support wasanii.
Okay. Nawe bro unasema aje? Wewe
Mimi nataka wasanii wasonge juu bwana.
Mimi nachukia Bahati mimi.
Bahati.
Eh.
Unajua Bahati kuna ngoma inakuja yake na Inos B.
Eh, lakini mimi namchukia.
Okay.
Eh.
Maoni ni yako, maoni ni yako. So kuna hii swali pia naulizanga kila mtu mwenye anakuja hapa. Na sijui tunaanzia na wewe. Who is your celebrity crush?
Eh? Kwa mademu.
Yeah, kwa madem. Kusa ama wewe ni mtu wa LGBTQ unataka mwanaume?
Ah ah.
Okay.
Kwa mademu Minaj.
Yeah, unakuwa umecrushia nani? Mwenye tu ni celeb.
Nicki Minaj.
Okay, Nicki Minaj.
Eh.
Nawe bro?
Crushana. Eh. Sasa mimi nawezaje crush wenye sijawahi waona?
Si unacrushia mtu wa TV ama?
Mtu wa TV?
Eh.
Ati Sultana. Acha ujinga bana, ati Sultana. Kenya ati Sultana. Sultana ujinga.
So wako ni nani?
Ah, hakuna.
Okay. Nawe bro?
Eh, mimi naweza crushia kam nani Nandi.
Unasema Nandi. Nandi unakuwa umemcrushia tu yako yote.
Ai, mbaya sana.
Okay, wacha tukuje kwa huyu jamaa. Najua sasa amepata neno.
Ah, mimi nakuwa nimecrushia Cardi B mbaya sana.
Oh, wewe ni wa Cardi B.
Yeah.
Oh, so Cardi B akini. Ah, wewe ni wa Suju?
Ah, ati nani na chuchu? Ati nani na chuchu? Ah, kuna mimi wa juju.
Umesema wewe si wa Zuchu.
Eh, mimi wa juju. Mimi si wa juju. Mimi siwezi kuwa juju.
Okay. Leo kichwa inanigonga so. Na niulize? Unaniangalia aje bro? Okay, wacha tuingie, wacha tuone msanii. Sasa nataka msanii apige freestyle. Then wasa wata comment hapo, wata nini inaitwangaje? Wata comment hapo chini watuambie msanii akoje. Okay. Wacha nikae hapa katikati tuone, wacha tusikize msanii.
Mnanipatia beats ama nini?
Hakuna beat, msanii anapiganga huku, huku tunapiganga acapella. Unajua msanii si lazima beat.
Oh. Don Arts on the beat.
Okay.
Leta mbili. Mi ndio boy. Huku ndo ghetto. Mi ndio pedi. Ukidai ganji mi nakujenga. Iko nini? Iko ganji. Cheki Ruto, shusha vitu. Ah.
Unasema unabonga hadi na Ruto. Okay.
Maandamano.
Okay, kijana umesema ni kijana ya maandamano. Lakini ni msanii yako poa. So next time manzee, yani mcomment hapo, then after hapa pia tamtafuta akiwa solo tujue saa journey yake ya muziki na usanii imemfikisha wapi. So nataka mwambie serikali kitu moja moja tukisonga. So acha tuanzie. Kijana ananitoroka sana huyu. Rafiki yangu lakini ananitoroka. Okay, acha tuanzie hapa.
Eh?
Nataka waambie serikali one thing.
Kwa serikali, kwa gava.
Yeah.
Mi mambo ya vitu kupanda kwanza, hii imenikasirisha sana. Eh? Unga tunanunua Ruabe, ndio sukari imefika hapo. Ah, vitu kupanda. Hiyo ndio advice yangu sana kwa serikali.
Okay. Na wewe bro unaambiaje serikali sasa hii?
Asa naweza ambia serikali hivi. Eh? Acha kunichekesha buda.
Unasema cameraman anakuchekesha ama nani wewe?
Sio cameraman ananichekesha, hii fafi yangu hii. Inanichekesha chekesha.
Okay. So
Nataka kuvuta kazi wewe. Mimi naweza ambia serikali hivi. Bwana tusaidie. Ona karibu kila vitu imepanda. Sijui ameungana na Ruto watusumbue huku ama nini.
Ndio muungana Ruto.
Yaani Raila.
Okay. Okay, sasa bro nataka wacha msanii aseme kitu. Aambie serikali kitu.
Ah, mimi naweza sema kwa serikali.
Hey.
Naomba tu support. Mi naweza kuwa msanii. Naomba support.
So unaweza kuwa ama ni msanii?
Mi ni msanii.
Okay.
Sasa natamani niende juu support.
So unaomba support. Okay. Naye bro.
Amina ambia serikali washushe tu vitu.
Ehe.
Ndio maisha ya vijana itulie, tutulie tu.
Washushe vitu. Okay.
Eh.
So nani, nataka na kuna mwenye hapa anataka, ako na social media handles, anataka wamfollow, wamfanyie yani hivyo, ama ni support gani mnataka mkiwa huku?
Mimi niko na social media handles.
Ehe. Wacha tu.
TikTok, FB, niko YouTube, niko Instagram, niko Twitter, Job Empire.
Umesema ni Job Empire.
Follow me at Job Empire.
Okay, nawe bro. Nasema tukupate wapi?
Mimi mkuja mnipate mjini Spain.
Hayamo ehe. Umesema upatikane tu Spain.
Mnipate Spain.
Okay, nawe bro, upatikane wapi?
Pale pa kupatikania?
Yeah.
Eh?
Yeah, kwa mtandao ama eh.
Kwa mtandao? Maybe Facebook.
Uh-huh.
Francis Don, Don Kib, those two accounts ndio ina active.
Okay. Wacha tuone huyu jamaa mwenye ananga maneno mengi, anakuwa ametulia tu, unaambia sasa unataka wakupate wapi?
Amua nipate tu kugeto tu Spain tu.
Wakutafute ghetto.
Eh.
Okay.
Eh.
Haya guys manze, that was my time manze. That was my time. Nyuma ya kamera manze tuko na Vosti Neo. So see you next time.